Sana kwa ubunifu huo mzuri. Ni jambo la heri kwamba mnaweza kukaa chini na mkapanga kitu kizuri kama hiki, mkatambua wakongwe kwenye tasnia, mkawaleta wakina Charles Obo Onyango kutoka mbali kuja hapa kuja kuchangia mawazo na kutoa maoni. Na sisi hapa kwa kweli ni jambo ambalo linapaswa kupongezwa na kuigwa na tasnia zingine, si tu tasnia ya fedha, zipo tasnia zingine nyingi ambazo ni muhimu katika maisha yetu, na zikiiga vitu kama hivi jamii yetu itapiga hatua mbele katika mambo mengi. Ni wazi kabisa katika eneo hili la ushawishi hapa tunapozungumzia masuala kama ya fedha, vyombo vya habari kwa kweli vina kazi kubwa sana ya kufanya. Tunahitaji kuwa na jamii inayojitambua, jamii inayojua kwamba kuna mambo muhimu ya kufuata, ya kufanyia kazi ili mtu upate mafanikio. Kwamba unaweza ukawa unapata fedha, mtu A anapata sawa na mtu B, lakini baada ya miaka 5 wakawa wametofautiana sana. Tumejifunza mambo mengi, na pale ambapo sisi kama serikali tutakuwa tuna mchango wa kuweka, nipende tu kuahidi kwamba tutalifanya hilo. Mojawapo ambao limetajwa mwanzoni na wawasilishaji wa mwanzo, akiwepo mwakilishi wa MISA Tani, kiongozi wa MISA Tani hapa Tanzania, ni kwa
Ndugu waandishi wa habari pamoja na wageni wetu, Benki ya CRDB ambao siku ya leo CRDB Bank Media Day 2024 ni ithibati ya ahadi yetu isiyoyumba ya kuunga mkono sekta ya habari nchini. Kama wadau wakuu wa sekta hii, tuna jukumu kubwa la kuhakikisha watu wengi wanatumia huduma na bidhaa za kibenki. Mikakati madhubuti imekuwa ikitekelezwa katika kuelimisha na kuhamasisha wananchi kutumia bidhaa na huduma hizi. Mikakati hii pia inajumuisha ubunifu wa huduma na bidhaa rafiki kwa wananchi, lakini pamoja na kutoa huduma kwa njia mbadala, ambako mabenki mengi yamekuwa mabunifu, huduma zinapatikana hadi mtaani uliko na bado haijaongezeka. Pamoja na kutambua kuwa mabenki yana jukumu la kutoa elimu, tunaamini hii ni jukumu la wadau wote. Na ndugu zetu wa sekta ya habari, kutokana na nguvu yenu na ufikiaji yenu kwa wananchi wengi na wadau wakubwa katika ufikiaji wa taarifa za elimu ya fedha watu wengi, tunatarajia nyinyi ni wadau wakubwa sana wa kufanya taifa letu lijue umuhimu wa sekta ya fedha na kwa nini huduma hizo ni muhimu. Hivyo basi, katika majadiliano ya mada hii tunakusudia kuelewa jinsi vyombo vya habari vinavyoweza kuchangia kikamilifu katika kuchochea ujumuishi wa kifedha nchini.